Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ni lini kinywaji cha MOFAYA kitakuwa sokoni? Ni swali ambalo lilikuwa likiulizwa na mashabiki wengi sana na likikosa majibu tangu kinywaji hicho kilivyotambulishwa rasmi kwenye harusi ya mkali huyo Alikiba. Sasa jana kupitia kipindi cha Shilawadi cha Clouds TV, Alikiba alifunguka sababu za kinywaji hicho kutokuwa sokoni hadi sasa. Alikiba alifunguka kuwa MOFAYA ilikuwa inatakiwa kuingia sokoni siku ya Idi, lakini walipata mtihani kidogo baada ya balozi Ommy Dimpoz kuumwa sana, na kusema kuwa anasikitishwa kusema hivyo kwa sababu hali ya Ommy Dimpoz kwa sasa haiko vizuri, lakini kila siku anaendelea kupata afadhali na hicho ndicho kinachosubiriwa. Aliendelea pia kwa kufunguka kuwa hali yake ikiwa sawa basi watatambulisha kinywaji hicho, kwa sababu kinywaji kinapotambulishwa Ommy Dimpoz kama balozi anatakiwa kuwepo. Ommy Dimpoz ambaye kwa sasa yupo kwenye matibabu nchini South Africa ambako amefanyiwa upasuaji wa koo. Alikiba pia amekanusha taarifa zilizokuwa zikidai kuwa kinywaji hicho kilizuiliwa kuingia sokoni kutokana na brandi yake kufanana na bidhaa nyingine. Kinywaji cha MOFAYA kilitambulishwa kwa mara ya kwanza April 29 mwaka 2018 ambako ilikuwa ni siku ya harusi ya Alikiba. Sasa lini kinywaji hichi rasmi kitaingia sokoni? Lakini pia juu ya hali ya Ommy Dimpoz, endelea kuwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.